Na mtazamaji, hatimaye kinara wa chama cha Wiper Kenya Kalonzo Musyoka abadilisha msimamo wake baada ya kumtambua William Ruto kama rais wa taifa hili kinyume na kiongozi wake wa Azimio. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amejitokeza kukanusha madai kwamba alisema kambi ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance sasa inamtambua Daktari William Ruto kama rais wa Kenya. Jana Taifa liliripoti kuwa Kalonzo, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mazishi katika kaunti ya Taita Taveta, alisema upinzani umeamua kumtambua Ruto kama mkuu wa nchi baada ya kuonyesha nia njema kwenye mazungumzo ya pande mbili Bomas of Kenya. Hata hivyo, akitumia akaunti yake ya Twitter, mfalme huyo wa Ukambani alidai kwamba alinukuliwa vibaya na waandishi wa habari na kuthibitisha kwamba upinzani bado unadai ukaguzi wa seva za IEBC za uchaguzi wa 2022. Nikimnukuu, "Nimegundua kuwa sehemu ya vyombo vya habari katika saa chache zilizopita imenukuu vibaya taarifa zangu ya hivi majuzi kuhusu hali ya mambo katika nchi yetu, hasa kuhusu uhalali wa utawala wa sasa." Nikirejelea maneno yake rasmi kupitia Twitter, "I have noticed that a section of the media has in the last few hours misquoted my recent statement on the state of affairs in our country, particularly on the legitimacy of the current regime. As Azimio, we remain clear that the issues for discussion and negotiations as framed by both teams include, among others, a comprehensive audit of the 2022 presidential election that in our view will finally settle the matter. So far, there have been political goodwill from both sides and we congratulate our teams for this. We also encourage Kenyans to participate in this important process by sending their memorandum with the given timeline as recently advertised in the diaries. May God bless Kenya." Huo ndio ujumbe wake Kalonzo Musyoka hivi punde. Je, una maoni gani kuhusiana na ripoti hii yake Kalonzo? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.